Assalamu alaikum. Kwa sasa nataka tuangalie tatizo la uume mdogo. Watu wengi wamekuwa wakitulalamikia kunako uume mdogo kwamba bana, mimi nina kibamia, kama wengine wanavyoita kwamba kibamia au uume mdogo. Tatizo hili mara nyingi linawatokea wanaume wengi na kuna sababu zake maalumu, sababu zake mbalimbali ambazo tutazitaja na utazisikia. Lakini kuwa na tatizo hili usikate tamaa, unaweza ukapona tatizo hili kwa dawa tulizokuwa nazo ambazo tutazitaja, na ukawa ni mwenye kupona kwa idhini ya Allah, na ukarudi katika hali yako ya wanaume uliotimia. Utajuaje kama una uume mdogo au wewe ni mwanamume ambaye umetimia uume wako? Kuna vipimo maalumu kwa tafiti zilizofanyika ambavyo mwanamume hujua kwamba uume wangu unatosha au unatosheleza kuweza kumridhisha mke wangu akafika kileleni na akaridhika na ukaridhika. Lakini tunayezungumzia hapa ni yule mwanamume ambaye ana uume mdogo kiasi ambacho hamtoshelezi mke wake. Sasa malalamiko kwisha. Utajuaje kuwa una uume mdogo? Hatua za kufanya kujua kwamba una uume mdogo au unatosha uume wako. Chukua rula. Hii rula tunayoifahamu. Pima uume wako ukiwa umesimama. Yaani wakati wa kupima uume wako, uume uwe umesimama barabara. Inatakiwa upime uume wako kwa urefu uwe una inchi 5.1 mpaka inchi 7. Uume wako urefu wake uwe ni 0.5 inchi 5.1 mpaka inchi 7. Na kama utatumia sentimeta itakuwa ni sentimeta 12.9 mpaka sentimeta 18. Ikiwa uume wako utapungua hapo, basi utafahamu kwamba uume wako ni mdogo. Hivyo ndio vipimo vya urefu. Utaupima kutoka kwenye shina kwenda mbele uume wako, ukute tumia kipimo cha nchi itakuwa ni inchi 5.1 mpaka inchi 7. Na kama utatumia sentimeta itakuwa ni sentimeta 12.9 mpaka sentimeta 18. Ikiwa uume wako utapungua hapo, urefu wake ukawa ni chini ya vipimo nilivyovitaja, basi ufahamu kwamba uume wako ni mdogo, unatakiwa kuongezewa. Ama upana, utajuaje upana wa uume wako kwamba ni mdogo au ni mkubwa? Chukua kipimo cha nusu mduara, kipimo cha nusu duara au kipenyo. Nafikiri watu wanaosoma shule wanakifahamu. Ukitumia nchi itakuwa ni inchi 3.5 mpaka 0.9, na kama utatumia sentimeta itakuwa ni sentimeta 8.8 mpaka sentimeta 10. Ukipungua hapo utakuwa uume wako ni mdogo. Upana uwe ni inchi 3.5 mpaka inchi 9 au mpaka 0.9, inchi 3.5 mpaka inchi 3.9. Na kama utatumia sentimeta itakuwa ni sentimeta 8.8 mpaka sentimeta 10. Ukiona uko chini ya hapo, basi ufahamu kwamba ni mdogo, njoo tukuhudumie. Tatizo hili la uume mdogo husababishwa na mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo makubwa yanayosababisha na janga la vijana wengi ni kupiga punyeto, masturbation. Jambo hili limekuwa ni sugu. Kwanza linamaliza nguvu za kiume kama tulivyoelezea, kama ushasikiliza video yetu ya kwanza kwamba uume unakuwa mdogo na kadhalika, inamaliza nguvu za kiume, mtu anaweza anafika kileleni mapema kabla ya mke wake hajaridhika. Lakini sio hilo tu, bali inamaliza uume. Swala la masturbation, kwa sababu ya nguvu unazozitumia na kuibana misuli, kwa hiyo uume unakuwa unasinyaa, kama vile ambavyo utakuwa utachukua ubao ukawa unaupiga msasa kila siku, bila shaka utaisha. Kadhalika, miongoni mwa sababu ni ugonjwa wa ngiri, na sisi tushaelezea, kuna audio maalumu isikilize kuhusu ugonjwa wa ngiri na dalili zake, utaujuaje kwamba wewe una ugonjwa wa ngiri. Ugonjwa huu huvuta uume kurudi ndani na kusababisha uume kuwa ni mdogo, na pia ni katika sababu na changamoto za kumaliza nguvu za kiume. Kadhalika, miongoni mwa sababu ni magonjwa ya utotoni kama bakteria na fangasi sehemu za siri. Jambo hili hufanya uhafifu na ukuaji mdogo wa uume. Uume unakuwa unakuwa kwa uhafifu sana kutokana na yale maradhi yaliyomsibu mtoto huyo. Na wengine hurithi uume mdogo kutoka kwa katika nasabu zao. Wengine nasaba zao wana uume mfupi, mara nyingi na wao wanakuwa na uume mfupi. Miongoni mwa sababu pia ni ongezeko la unene, kitambi na vinginevyo katika unene. Mtu unaponenepa ukawa na kitambi, basi kadri mtu anavyokuwa na kitambi, anavyoongezeka unene, basi na uume wake huzidi kufifia na kurudi ndani. Na hilo kama unabisha basi lichunguze kwako wewe, kama una kitambi alafu angalia uume wako walinganaje. Kila kitambi kinavyozidi basi uume unazidi kuwa mdogo. Lakini kwa watu kama hawa tunashauri mazoezi, pamoja na kwamba tuna dawa zetu za kupunguza unene, dawa ambazo tunazo za kupunguza unene kwa wale wenye vitambi na unene, mafuta mwilini, dawa ile inatoa mafuta yote na vitambi na kila uchafu ulio katika mwili. Pia miongoni mwa sababu ni umri kuwa mkubwa, uzee unasababisha pia kuishiwa nguvu, kupungua uume kuwa mdogo. Kadhalika miongoni mwa sababu ni upasuaji wa tezi dume, pia kuvuta sigara. Wavutaji wa sigara karibia wote huwa hawana nguvu za kiume, mtu anayevuta sigara sana. Na tushataja huko mambo ya ulevi inasababisha nguvu za kiume kuisha, pia kuvuta uume kurudi ndani. Pia miongoni mwa sababu za uume kuwa mdogo ni kutoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara, kufanya uume kusinyaa. Kwa hiyo kwa watu ambao ni mabarobaro pia hilo linawahusu. Kama mtu akiwa barobaro mara nyingi uume wake unakuwa ni mdogo, hautoshelezi, kwa sababu yule aliyeoa anaikunjua misuli yake, anaikunjua misuli, kwa hiyo uume wake unakuwa uko barabara, tofauti na kijana ambaye hajaoa. Kwa hiyo hii ni dawa ya bure kabisa kwa wale ambao hawajaoa kaoe. Hizi zote ni miongoni mwa sababu zinazosababisha uume kuwa mdogo kama tulivyotaja na nyinginezo nyingi. Sasa mtu anaweza kawa anasikiliza akajua kwamba kweli mimi nina uume mdogo, je, nifanyeje? Sikiliza sasa maelekezo. Tuna dawa zetu, dawa inayoitwa Mwanaume Mashine. Dawa hii ni ya ajabu kabisa kuondoa tatizo hilo kwa idhini ya Allah. Dawa hii ni ya asili, na dawa zetu zote tunazotangaza sisi ni za asili, wala hazina kemiko yoyote, hazina athari yoyote katika mwili. Zinaondosha maradhi na sio kubusti, zinaondosha maradhi na sio kujaribu. Na tushawatibu watu wengi na wanapona na matatizo yao yanaondoka, kama nguvu za kiume, ngiri, bawasiri na maradhi mengine ambayo nitakuja kuyataja katika audio nyingine, maradhi tunayoyatibu. Kwa hiyo Mwanaume Mashine inamfanya mwanamume kuwa ni mwanaume mashine kweli, akitumia kwa yale masharti ya dawa yetu ambayo yameandikwa katika dawa zetu tulizokuwa nazo. Kwa hiyo njoo kwangu, pata dawa hiyo Mwanaume Mashine, jikomboe na uondoshe lawama nyumbani. Kwa kutaka mawasiliano na mimi, kitajia dawa hiyo na ushauri zaidi, chukua namba yangu 0656 61 94 84, 0656 61 94 84. Hayo ndio maelezo kwa ufupi kuhusu Mwanaume Mashine na uume mdogo. Kwa hiyo kama una uume mdogo ushahangaika, wengine washatumia madawa mpaka ya hospitali yamewaathiri, na wengine washahangaika vya kutosha, na mwingine hajui la kufanya. Sasa ikiwa ulikuwa unaisikia Mwanaume Mashine dawa hiyo, basi umepata pa kuipata. Nipigie simu au niandikie SMS kwenye WhatsApp au message ya kawaida, muda wote mimi nitakuhudumia. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana. Assalamu alaikum. Kwa sasa nataka tuangalie.